Tahara. Hapo ndo martaba ya kwanza. Ya pili, wal mushahada. Baada ya kuwa nafsi yako safi, utafikia daraja ya mushahada, kwamba kwa maana kuna mambo utakuwa unashuhudia si kama wale wengine ambao walivyo. Yani mtu ambaye amekaribia kwa Mwenyezi Mungu, mapenzi yake ni makubwa, kuna mambo atayashuhudia kuliko ni mwingine. Ni mathalan ya kidunia, yule ambaye yupo karibu na kiongozi mfalme ana mambo anayajua kuliko ni wale ambao raia wengine, kwa sababu tayari amesogea, yeye amesogea katika daraja ya kuwa karibu na kiongozi au mfalme yule. Basi kwa Mwenyezi Mungu hivyo hivyo, yule ambaye atakayejibidisha katika taa na ibada na akawa mzuri, basi hali yake kwa Mwenyezi Mungu itakuwa tofauti na hali za watu wengine. Mwenyezi Mungu atuafikishe wote tufike katika makamu hayo na daraja hizo. Ndio mwalimu alisema katika taarifu nyingine ambayo ameizungumza yule mwalimu nilinukuu akisema at-tasawuf al-islami, kwamba tasawuf hii tunayosema ya Kiislamu hii la yudraku bil aqli, haidirikiwi, haifahamu mtu kwa sababu ya akili yake, bal yudraku bidhauqi, bali inadirikiwa kwa kuonja. Kuonja kwa maana uingie. Unaweza kukuta watu wanafanya adhkari zao afu unamkuta mtu majadhubi, kajadhibika, yupo katika hali ambayo tofauti. Wewe unaweza ukamshangaa, lakini unamshangaa ni kwa sababu wewe hujaingia kwenye lile jambo. Kwani tuchukulie mfano wa leo wa kidunia, wewe unaweza ukawa umepita uwanja mpira unawastaajabu wale, wanapiga makelele ya nini? Lakini kwa sababu wao tayari washaingia katika dhauki ile tamu ile wameshaiona, ndio maana wanapiga makelele. Basi hali kadhalika katika masala ya ibada utakuta watu wanapiga makelele, wamejazibika, ukasema hawa haramu, dini gani? Ah, sio dini gani? Ni kwa sababu wao tayari washaonja ladha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe ambao hujaonja usikae ukasema vibaya, ukasema kwamba jambo hilo haliwezekani, sio dini hiyo. Ingia nayo uonje, alafu uone kama hutakuwa vile. Ni kwa sababu kila mmoja pale ambapo atakapopata nafasi ya kuingia katika kitu, basi ataona tamu yake na ataona ladha yake. Kama vile ambavyo unashabikia baadhi ya vitu, kuna watu wengine hata hawavipendi, lakini kwa kwao unaona ni hii ni starehe yangu, ni dhauku ya hali ya juu umeipata, kwa sababu ndio upo katika jambo hilo. Basi na mambo mengine hivyo hivyo katika masala ya ibada yako hali kadhalika, wala si masala ya kukanusha. Kwa hiyo hadu, wengine wamesema hivyo, hadi ya mwisho itafikia hali hiyo, hadi ya elimu ya tasawuf as-safa wal mushahada. Lakini taarifu nyingine zimefika zikisema, mwingine anasema ilmun yu'raf bihi, tasawuf ni elimu inayojulikana kwa elimu hiyo, ahwalu nafsi dhamima wal hamida, hali za nafsi ambazo ni nzuri na mbaya. Hii ikafikia kwenye upande mmoja, soma taarifu hii aliyosema huyu, hii ikafikia upande mmoja tu as-safa, lakini hajaenda kwenye upande wa mushahada, kwamba baada ya hapo nafsi ishakuwa safi na ishaepukana na tabia mbaya, nini kinachofuata? Ndio mushahada sasa, sababu tayari ushakuwa msafi. Haya, taarifu zipo nyingi kwa mujibu na vitabu vingine, ukizunguka utakuta una taarifu, lakini kama tunavyosema kila mmoja ataitolea taarifu kwa mujibu wa kituo chake alichofika na mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu. Tuachane na hapo, taarifu zipo nyingi. Wadhi'uhu, watunzi wa fani hii anasema al-immatul a'yan al-arifuna bi rabbihimul mannan, wanachuoni ambao maarif billah, wanamjua Mwenyezi Mungu tayari wamefikia medhauki, wakasema yaliyosemwa katika elimu hii. Ismu elimu hii majina mingi sana, ilmu tasawuf wa ilmu alqaumi wa kalamu alqaumi wa ilmu albatin wa ilmu alqalbi, yani yasiyopungua majina 9 au 10. Ilmu laduni, ilmu almukashafa wa ilmu alasrar wa ilmu almaknun wa ilmu alhaqiqa, hizo zote ni katika asma, lakini maarufu ndio hiyo. Maarufu ilmu tasawuf, watu wengi wanafahamu hivyo. Haya, namba 4, nisbatuhu lilulumi, mnasaba elimu hii na elimu nyingine uko vipi? Annahu aslun kulli ilmin, kwamba anasema hivyo anachuoni ni asili ya kila elimu. Wama siwahu far'un, na zile zilizokuwa sio elimu hiyo ni far'i. Asili ni hapo, asili elimu zote ni usafi, yani kabla hujataka, kwa sababu inakusafisha na kila aina ya uchafu, kwamba ukishakuwa mtu nafsi yako safi, basi utazungumza maneno ambayo yako sahihi na unasema kwa dhati ya lillahi, ikhlasi ipo ndani yake. Kwa ndio maana akasema hivyo kwamba nisbatul ulumi annahu aslun kulli ilmi, ni asili ya kila elimu. Haya, wa nisbatuhu lilbatin, na maana nisbatuhu lililm lilulumi, alafu kuna nisbatuhu lilbatin. Elimu hii mnasaba yake kwa kuhusiana na batin, kanisbati alfiqhi ila dhahir, kama mnasaba elimu ya fiqhi kwenye masala ya dhahir, kwa maana binadamu tuna nje na ndani, eh? Tuna nje na ndani. Elimu ya nje, mwili wako, usafi wako, tahara wako, yani masala ya fiqhi, uoge janaba vipi, tahara uichukue vipi. Hii ni elimu ya dhahir. Elimu ya fiqhi inazungumzia dhahir, Alafu ilmu ya tasawuf inazungumzia batin. Ndani mwetu tunapajua sisi tuna mahusda, tuna chuki na kuwachukia wengine, tuna mauchafu tele ambayo yapo ndani ya vifua vyetu mabaya. Haya yanatibiwa nini? Yanatibiwa na nini? Au yanasafishwa na nini? Haya yanasafishwa na elimu ya tasawuf. Kama vile ilivyokuwa fiqh inazungumzia habari ya elimu ya dhahir, usafi wa nje, basi elimu ya tasawuf inazungumzia elimu ya batin, ndani ya mioyo tunausafisha vipi? Kwa sababu Mtume anasema inna fil jasad mudgha idha salahat salaha aljasad, idha salahat salaha aljasad kullu wa idha fasadat fasada aljasad kullu ala wa hiya alqalbu. Kwa lazima tusafishe ndani, kama tunaposafisha nje vile vile ndani pasafishwe. Kisafisho cha ndani hakipatikani isipokuwa kwa elimu ya nini? Elimu ya tasawuf. Ni katika fani muhimu kuifahamu na kuijua. Maudhuuhu, maudhui ya elimu hii. Maudhui ya elimu hii an-nafsu, anasema ni nafsi, min haythu ma ya'radu laha min as-sifat wal ahwal, yale ambayo inazungumzia habari ya nafsi kwa kile ambacho kinachodhihirika katika sifa mbalimbali na hali mbalimbali. Ndo elimu hii inazungumzia maudhui yake kwenye nafsi ya mtu. Nafsi yako vipi utaweza kuitoa katika hali moja kuipeleka katika hali nyingine. Hukmuhu, hukumu ya elimu hii nini kuisoma? Nini hukumu ya kisheria elimu ya tasawuf kuisoma? Alwujubu alaini ala kulli mukallaf, hukumu yake ni wajibu wa lazima kwa kila mukallaf. Kama vile ilivyokuwa swala ni lazima kuiswali, basi na elimu hii kuijua ni lazima, kwa sababu batin ndo kubaya zaidi, uchafu wa ndani ndo mbaya zaidi kuliko ni uchafu wa nje, kwa sababu uchafu wa nje tuliokuwa nao ni mwepesi. Wewe mwenyewe ukiwa una harufu mbaya, una kinyesi, nani anasubutu kukaa na wewe? Kila mmoja utaata kukimbia, wewe mwenyewe tu utajisikia vibaya kukaa. Lakini uchafu wa ndani, kwa sababu hatusikii harufu, kwa wale ambao sio aulia illahi husikii harufu ya ndani, basi unajiona mwenyewe uko msafi, hali ya kuwa nafsi yako kumbe ndo mbaya. Kwa lazima tuijue, kwa kila ambaye ni mukallaf lazima ajue elimu hii, aweze kusafisha ndani mwake kama vile ambavyo anavyojisafisha nje. Ghayatuhu, hupewa elimu hii, atawassulu ila tahliyati alqalbi, ni kufikia kupamba moyo, anil aghyari, kutokana na chuki, wa tahliyatuhu, na kuusafisha, bimushahadati almaliki alghaffari, kushuhudia ufalme wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mfalme mwenye kusamehe. Afikie mtu hali hiyo, moyo usafishe, ndo ghaya, kuusafisha moyo na kuupamba kutokana na kushuhudia ufalme wa Mwenyezi Mungu. Fadhila zake, fadluhu, fadla elimu hii, fawaqanhu ala sairi alulumi, ni iko juu zaidi kuliko ni elimu nyingine, kwa sababu ni elimu ambayo inakufanya wewe unamsogelea Mwenyezi Mungu, kuna kitu bora kama Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kwa ikiwa kitu ambacho kinakufanya wewe uwe msafi kwenda kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu au kuwa karibu na Mwenyezi Mungu katika hali za nafsi, basi hiyo ni elimu bora zaidi, kwa sababu inakupeleka kwa mwenyewe muumba dunia na muumba mbingu na ardhi. Vile vile istimdad, hutegemezi. Elimu hii inategemea wapi? Kwamba watu tu wamesema au ni vipi? Min kalami llahi taala, anasema tegemezi ni kutoka kwenye Qur'an, wa kalami rasulihi sayyid walad Adnani sallallahu alaihi wasallam, na maneno vile vile ya Mtume. Kwa hiyo ni pale pale istimdadi elimu hii kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wa kalami dhawil yaqin wal irfan, na wanachuoni ambao ni maarifu billah, ambao wamefikia daraja nzuri, ndo tegemezi la elimu hii inatokea huko. Hata hao lakini wanachuoni bado itakuwa nategemea huko kutoka kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masailuhu, masala ya elimu hii, jambo la mwisho la 10 katika inna mabadi kulli fani ashara, jambo la mwisho la 10, masailuhu qadayahu, ni zile kesi zinazosemwa katika fani hii. Kakaulina mathalan, kama vile kauli yetu mfano inayosema tathiru alqalbi min alhiqdi walhasadi walkibri wajib, kwamba mtu kutaharisha moyo wake kutokana na chuki, hasadi, kiburi ni jambo la wajibu. Hizo ndo kesi ambazo zitakazosemwa katika fani hii. Huo ulikuwa ni mukaddima mfupi kabla hatujaanza mukaddima wa shekhe, kwa sababu ni vitu ambavyo lazima kuvijua kwa kila mmoja kabla ya kuingia kwenye kitabu chenyewe. Na leo inshallah tutafikia kwenye mukaddima. Tukimaliza mukaddima basi tutakuwa tushamaliza, kuja kuendelea somo linalofuata la mlango unaofuata, kitabu la Adhkari. Kwa hiyo tuanze mukaddima wa shekhe peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yeye kapita katika yale matulubu shar'i yanayohitajika na matulubu sinai yote hapo kwenye kitabu chake, alhamdulillah akafanya hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim, kaanza hivyo akisema alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote, wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala sayyidina Muhammad, ya bwana wetu Muhammad, wa alihi, na ali zake, wa sahbihi ajma'in, na masahaba wake wote. Wala haula wala quwwata, na kuna ujanja wala nguvu, illa billahi al-ali al-azim, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu aliyokuwa mtukufu mwenye daraja kubwa. Amma baad, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na alhamdulillah, sala na salamu, fa aqulu, anasema mtunzi wa kitabu, nasema mutawakkilan ala Allah taala, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wa ana Muhammad bin Nur bin Jami al-Marki, mtunzi wa kitabu anaitwa hivi Muhammad bin Nur bin Jami al-Marki, na la mwisho sina hakika Marki au kwa mujibu wa shakli za mji wake, maana hii ni nisba ya mji, sijajua ni mji gani. Wa Jami al-Marki anaitwa hivyo. Anasema falamma kathura jidalu, wakati mijadala ilipokuwa ni mingi, ulama ad-dunya ala ulama ala al-ulama billahi, kuhusiana mijadala inayofanyika na watu ambao wanajishughulisha na elimu za kidunia, wanawajadili wale ambao wanajishughulisha na masala ya elimu ya Mwenyezi Mungu, ulama billah, ambao wamefungamana wao na Mwenyezi Mungu, walipokuwa wanafanya mijadala, wataasubu, na ung'ang'anizi wao hawa wanachuoni wa kidunia, biibtali baadhi ahli tariqa, kwa kubatilisha baadhi ya mambo ya watu wa tarika, mambo ya tasawuf, dhikrahum, wanabatilisha utajo wao, mazamihim, pamoja na madai yao, annahum, kwamba wao hawa ulama dunia hawa min ahli maqamati, kwamba wao ni katika watu wenye daraja kubwa, wa adami ahliyatihim min at-tariqa, pamoja ni kwamba umekosekana ule uhusika wao kwenye jambo la nini la kitariqa, ma iflasihim, pamoja na hasara zao na kufilisika kwao, min adabi almuridina, kuepukana na adabu za muridi, fadlan, ukiachilia mbali, an yakunu salikina, kwamba wao wawe ni katika watu ambao wanapita katika njia ya watu wa tariqa. Wa ashrafa salikuna, na wa ashrafa salikuna ila alhalaki, na wamewaka, wanasema wale salikuna wanawafanya kama vile wamekaribia kuingia katika nini, katika maangamivu, katika kupotea. Litahayurihim fi tashbihihim bilarifina, kwa sababu ya kule kupigwa na butwa katika kujifananisha wao na arifina. Ma iflasihim, pamoja na hasara zao na kufilisika kwao, an sifati alubudiyya, kuepukana na sifa zile za wachaji wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Wa adami ishghalihim, na kuto kujishughulisha kwao, bimaarifati nafsi, na kujua nafsi zao, wa makaidi shaitan, na vitimbi vya shaitan. Wazayyana lahum shaitanu biidhlali alibadi, wazayyana lahum shaitanu biidhlali alibadi, na shaitani akawapambia wao kuwapotosha waja. Raaitu, kazungumza maneno mengi sana hapa katikati, ndio ule mjadala kama alivyoanza kwamba kuna watu wanajadili wanachuoni wakisema hili jambo halifai hivi na vile, lakini baada ya kusema maneno haya mtunzi wa kitabu akasema baada ya kuona mjadala ushakuwa mrefu, raaitu, mimi nikaonolea, nikaona anuhadhira salikina fi zamanina, niwape tahadhari hawa ambao wanaopita katika njia ya ibada, fi zamanina, katika nyakati zetu hizi, iddia al-irshad kabla sulukihim, yale madai yao ya kujifanya wao ni murshidina, ni waongozaji wenzao, kabla sulukihim fi tariqi qaumin, kabla ya kupita katika adabu za njia za watu wa tasawuf, wa mujahadatihim li anfusihim, na kupigana jihadi na nafsi zao, fi hadha alkitab almusamma, katika kitabu hichi ambacho kinaitwa Zimama Salikina, khatamu ya wenye kupita katika njia salikina, kwa maana muridi ambao anapita katika njia ya kutenda ibada. Fi ilmi tasawuf, jina la kitabu ni hivi, Zimamu Salikina fi ilmi tasawuf, khatamu ya wafanya ibada katika elimu ya tasawuf. Ila muamalati almaula, katika kufanya muamala na Mola wao. Wa asalullah alkarim an-naf'a lahum, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu alete manfaa kwao. Wa huwa arhamur rahimin, na Mwenyezi Mungu ndo mwingi wa rehema wenye kuonea huruma wengine. Wakad wufiqtu fil maqsudi, na hakika nimepata tawfiki katika maksudio, musta'inan billahi, Hali ya kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Al-Ali Al-Azim ambaye ni mtukufu. Huu ndio mukaddima wa shekhe ambao kautanguliza katika kitabu chetu. Kwa anaonyesha ishara kwamba kuna watu wanawajadili, watu ambao wanazungumza elimu hii ya tasawuf, hao ulama dunia, wakiwafanyia mijadala na kuwakanushia, na wao wanajidaia kwamba wamefika katika daraja nzuri. Ndio hao wengine salikina wa kweli wanapewa tahadhari ya kwamba kabla hamjaenda katika njia hii, basi mzifahamu hizi taratibu za njia ya tasawuf ili muweze kufika na nyie katika hali iliyokuwa nzuri au katika mapito ambayo yalikuwa mazuri. Na huu ndio mukaddima ambao tumekusudia kuusomesha katika kitabu chetu, na darasa linalofuata biidhnillah itakuwa kitabu al-Adhkari na masomo mengine insha Allah yanayoendelea. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.